Benchi jipya la ufundi la Simba chini ya kocha mkuu Abdelhak Benchikha limedhamiria kufanya mambo makubwa mawili ili kuendeleza heshima iliyojenga timu hiyo pamoja na mafanikio ya uwanjani. Benchikha na wasaidizi wake kwao, suala la nidhamu sio ombi bali ni amri inayotakiwa kutekelezwa na wachezaji wote bila kulazimishwa, na inaelezwa wapo baadhi ya nyota ambao ameanza kuwanyoosha, huku jingine likiwa ni lile la wachezaji kupambana ipasavyo uwanjani kila wanapopata nafasi. Katika swala la nidhamu, kocha huyo ameanza na Clatous Chama na Nassor Kapama ambao wamesimamishwa kwa muda usiojulikana, huku chanzo ikielezwa ni swala la utovu wa nidhamu. Juzi jioni Simba ilitoa taarifa kuwasimamisha wachezaji hao kwa madai ya utovu wa nidhamu na pia kuwakumbusha watumishi wengine ndani ya klabu hiyo kuzingatia hilo ili kila mtu atekeleze wajibu wake kama anavyotakiwa. Hata hivyo, imebainika chanzo kilichowaponza wachezaji hao ni mechi ya marudiano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kati ya Simba na Wydad Casablanca ya Morocco, ambapo timu hiyo ilishinda kwa mabao 2-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa mujibu wa chanzo kutoka Simba, inaelezwa kwamba katika mchezo huo Chama alitofautiana na kocha wa viungo Kamal, ambapo mkufunzi huyo aliripoti kwa Benchikha ambaye alionyesha rangi yake kwenye suala la nidhamu kwa kumkomalia au kukomalia uongozi kuchukua hatua za kinidhamu dhidi ya nyota huyo aliyedumu Msimbazi kwa misimu mitano akitumikia mitatu katika awali ya kwanza na miwili ile ya pili. Kocha wa viungo alimshtaki Chama kwa kocha mkuu kwamba alikuwa anabishana naye wakati anampa maelekezo ya kufanyia kazi uwanjani, jambo ambalo lilimchefua Benchikha na kumtaka mchezaji aombe radhi, kilisema chanzo kutoka ndani ya Simba. Chama aligoma kufanya hivyo kwani alikuwa na utetezi wake. Hata hivyo, hatua ya kukataa kuomba radhi haikumzuia kocha kuwaomba viongozi wampeleke katika kamati ya nidhamu na kuwatangazia wachezaji wengine kutambua hakuna aliye juu ya Simba, wanafanya kazi na wanalipwa, hivyo lazima wazingatie nidhamu ilivyopaswa na wawe wazalendo kwa timu, kilisema hivyo chanzo hicho. Mbaya zaidi, kocha alisisitiza asiposhughulikiwa Chama atabeba mizigo yake na ataondoka, kwani hayupo tayari kufanya kazi na wanaotaka kunyenyekewa. Anahitaji wanaojituma kwa ajili ya timu na kilichowakutanisha ni kazi na sio jambo lingine. Juhudi za Bongopods kumpata Chama jana kuzungumza sakata hilo hazikuzaa matunda. Ishu ya Kapama. Kuhusu kilichosababisha kiungo wa timu hiyo Kapama kusimamishwa ni chanzo kilielezwa kwamba kwa upande wa Kapama ni mchezaji aliyekuwa na dharura mara kwa mara alizoziona ndani yake na zina utegevu, hivyo akaona ni mtu anayehitaji kumwacha afanye kazi anazoona zinafaa, kwani ndani ya kikosi chake anahitaji washindani wa namba na kila mtu anampa nafasi aonyeshe alichonacho. Hata hivyo, akizungumza na kituo cha redio cha EFM jana, Kapama alisema kwamba tuhuma zinazoelekezwa kwake hazijui, lakini anachukulia suala hilo ni changamoto mahala pa kazi na litamalizika vizuri. Hayo yanayosemwa kwenye mitandao ya kijamii ni hisia tu ambazo si za kweli, alisema hivyo Nassor Kapama. Chanzo hicho kilidokeza kwamba mkataba wa Chama unamalizika mwisho wa msimu huu, hivyo kama hatajirekebisha mbele ya Benchikha unaweza kuwa mwisho wake kikosini hapo, huku Kapama ambaye hapati nafasi mlango wa kuondoka upo wazi. Ukiachana na wawili hao, Luis Miquissone pia anatajwa kuchunguzwa mwenendo wake, kwani kocha hataki wachezaji wenye majina makubwa wanaoishia kuvimba kutokana na historia ya kile walichokifanya miaka ya nyuma kwenye klabu hiyo. Badala yake, kwa mujibu wa chanzo, ni kuwa Benchikha anataka watu wa kazi watakaofanya Simba inyanyuke na ichukue mataji mengi zaidi ndani na nje ya nchi.